Jeshi la Ethiopia lilitangaza kuondoa kikosi cha kanda kutoka mji muhimu wa Tigray siku ya Alhamisi chini ya makubaliano ya amani ya kumaliza miaka 2 ya vita, huku mawaziri wa Ulaya waliokuwa wakizuru wakisema hakuwezi kuwa na maridhiano bila haki. Mawaziri wa mambo ya nje wa Ufaransa na Ujerumani walitembelea Ethiopia siku moja baada ya waasi wa Tigray kutangaza kuanza kusalimisha silaha zao nzito, sehemu muhimu ya makubaliano ya Novemba 2 ya kunyamazisha bunduki katika nchi ya pili kwa ukua kwa kuwa na watu wengi barani Afrika. Na siku ya Alhamisi jeshi la Ethiopia lilisema kikosi maalumu cha Amhara, kikosi cha kikanda ambacho kiliunga mkono serikali katika vita, kilijiondoa katika mji wa kimkakati wa Tigray wa Shire kukutana na sehemu nyingine muhimu ya makubaliano ya amani. Mgogoro kaskazini mwa Ethiopia kati ya serikali ya shirikisho na chama cha Tigray People's Liberation Front umegharimu maisha ya watu wengi. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna alisema anakaribisha maendeleo mazuri ambayo yanahimiza kuendelea katika mchakato wa amani. Lakini mawaziri hao walihimiza kuanzishwa kwa utaratibu wa haki ya mpito ili kuadhibu dhuluma zilizofanywa wakati wa mzozo.
Wichtig dabei ist gerade auch die Auf
Katika muktadha huu ni muhimu hasa kushtaki ukiukaji huo. Sisi Wajerumani na Wafaransa tunajua hili kutokana na uzoefu wetu wenyewe kwamba upatanisho hautokei mara moja, lakini bila ya matarajio ya haki kwa wahasiriwa wa uhalifu, upatanisho na amani ya kudumu inawezekana. Naibu Waziri Mkuu wa Ethiopia na waziri wa mambo ya nje Demeke Mekonnen aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba Addis Ababa itahakikisha uhalifu hauendi bila kuadhibiwa. Alisema Ethiopia imeomba ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu na tume ya haki za Ethiopia yenyewe kupeleka waangalizi katika maeneo yaliyoathiriwa na vita. Mzozo mbaya uliozuka Novemba 2020 umesababisha vifo vya raia wasiohesabika, zaidi ya milioni 2 kuyahama makazi yao na kuacha mamilioni ya wengine wakihitaji msaada wa kibinadamu. Tangu mkataba wa amani ulipotiwa saini katika mji mkuu wa Afrika Kusini Pretoria, kumekuwa na urejeshaji mdogo wa kupeleka misaada kwa Tigray ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikikabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, mafuta, pesa taslimu na madawa. Huduma za kimsingi kama vile mawasiliano, benki na umeme zinarejeshwa polepole katika eneo lililoathiriwa la watu milioni 6 ambalo lilitengwa na ulimwengu wa nje kwa muda mrefu wa vita. Mjini Washington, afisa mkuu wa Marekani alisema kumekuwa na maendeleo ya ziada lakini makubwa katika kurejesha ufikiaji wa kibinadamu kwa Tigray, lakini ni watu milioni 1.5 tu wamefikiwa kati ya wastani wa milioni 5.2 wanaohitaji. Chini ya makubaliano kati ya pande zilizokuwa zikipigana, majeshi ya kigeni na yale ambayo si sehemu ya jeshi la taifa la Ethiopia yalipaswa kuondoka sambamba na kuwapokonya silaha waasi. Wakati JWTZ ikitangaza kuwa imeanza kupokonya silaha, wakazi wa eneo hilo na wafanyakazi wa misaada wanasema jeshi la Eritrea na vikosi kutoka mkoa jirani wa Amhara vinasalia katika sehemu za Tigray na kuwashutumu kwa mauaji, ubakaji na uporaji. Alipoulizwa ni kwa nini wahudumu walimwacha Tigray kwenye ratiba yao ya safari, Baerbock aliacha mlango wazi wa kutembelewa katika siku zijazo.
This is a new chapter. This is time.
Hii ni sura mpya. Huu ni wakati wa kusuluhisha mgogoro wetu wa ndani na kuzingatia maendeleo na mabadiliko yetu. Ni wakati wa washirika wetu kusaidia nchi hii. Sisi ni uchumi unaoinuka, unaodai jamii, wenye changamoto na matatizo tofauti.
Pembe ya Afrika na hasa Ethiopia ni miongoni mwa vipaumbele vya EU wakati Beijing ikitaka kuongeza ushawishi wake katika kanda kama ilivyoonyeshwa na ziara ya waziri mpya wa mambo ya nje wa China Qin Gang mjini Addis Ababa mapema wiki hii. Qin ambaye aliteuliwa mwezi Disemba yuko katika ziara ya wiki moja barani Afrika huku Gabon, Angola, Benini na Misri pia zikiwa kwenye ratiba. Akiwa nchini Ethiopia siku ya Jumatano, alisema Afrika inapaswa kuwa jukwaa la ushirikiano wa kimataifa, si uwanja wa ushindani kati ya nchi kubwa. Ingawa hakuitaja Uchina, Baerbock alitoa onyo lililofichwa juu ya utekaji nyara wa Beijing.
Und gerade weil wir
Na haswa kwa sababu sisi katika Ulaya tena tunapaswa kupata uzoefu wa vita na uhalifu wa kikatili zaidi dhidi ya ubinadamu unamaanisha nini? Suala la uwajibikaji ni muhimu kwetu kwa lengo la mustakabali wa Ethiopia na mchakato wa amani, lakini pia kuimarisha sheria za kimataifa. Beijing imeshutumiwa kwa kuacha mataifa yanayoendelea yakiwa na madeni makubwa Na mikopo iliyotoa kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu. Asia Gamba, Mwanzo TV.